Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga Janet Magomi amesema watu hao wanaosadikiwa kuwa ni majambazi walivamia kambi ya raia wa China wanaojenga reli ya kisasa SGR eneo la Old Shinyanga Februari 4 mwaka huu na kupora fedha za kigeni pamoja na kukamata bunduki moja aina ya shotgun iliyotumika katika tukio hilo.
Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata watuhumiwa 9 wa ujambazi ambao walihusika katika tukio la ujambazi lililotokea tarehe 4 mwezi wa pili 2023 katika kambi ya Wachina wanaojenga reli ya mwendokasi huko maeneo ya Old Shinyanga. Lakini pia katika ukamataji huo tulifanikiwa kukamata pesa za nchi mbalimbali kama ifuatavyo: Naira 16,000 za Nigeria, dola 100,500 za Vietnam, yuan 20 za Kichina, dinar 1.5 za Kuwait na rial 900 za Cambodia. Uchunguzi wa tukio hili unaendelea.
Katika hatua nyingine, Kamanda Magomi amesema wamekamata lita 910 za mafuta ya dizeli yaliyokuwa yakitumika kwenye ujenzi wa reli ya SGR, huku akiwataka vijana kuacha kujihusisha na vitendo vya uhalifu na kuhujumu ujenzi wa reli.
Tumeweza kukamata lita 910 za mafuta aina ya diesel yanayotumika katika mradi wa reli ya mwendokasi ya SGR, pikipiki 8 ambazo zilikuwa zinatumika katika usafirishaji wa mafuta ya wizi na vifaa mbalimbali vilikuwa vinatumika katika kuhujumu mradi wa SGR kama madumu ya kubebea mafuta na mapira ya kunyonyea mafuta. Lakini nitoe onyo kwa wahalifu. Jeshi la Polisi Shinyanga tumejipanga kama ambavyo mnaona tunakamata watuhumiwa na tutaendelea kuwakamata, na tumeshafahamu mahali ambapo wanapeleka kule kwenye migodi Mwakutolia. Ninawatahadharisha kule kwamba misako mikali itaendelea kufanyika na misako hii itakuwa ni endelevu.
Kutoka mkoani Shinyanga, Stella Ibengwe, EATV.